Mary Wekesa. Leo ikiwa ni siku kuu ya sherehe za Jamhuri, Rais William Ruto ameongoza sherehe hizo katika bustani la Uhuru huko jijini Nairobi, ambapo taifa limeadhimisha miaka 60 tangu kujikomboa kutoka minyororo ya mkoloni. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Leo hii maelfu ya Wakenya walimiminika katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi kusherehekea sikukuu ya Jamhuri nchini Kenya ili kuadhimisha miaka 60 ambapo Kenya ilianza kujitawala Desemba 12 mwaka 1963, miezi 6 baada ya kujizolea uhuru wa ndani kwa ndani kutoka kwa serikali ya Mwingereza. Hayati Mzee Jomo Kenyatta, babake rais wa nne wa Jamhuri Bwana Uhuru Kenyatta, ndiye alikuwa rais wa kwanza wa taifa hili na ambaye aliongoza Wakenya kupitia vuguvugu la Mau Mau na makundi mengine kuondoa mbeberu, huku Jamhuri Day ikiwa ambayo ni ya kusherehekewa kila mwaka Desemba 12. Aidha, siku maalum ya uhuru wa ndani kwa ndani kujitawala huadhimishwa Juni 1 kila mwaka, ambapo chini ya katiba ya sasa iliyoidhinishwa mwaka 2010 na kuanza kutumika mwaka 2013, sherehe za Jamhuri Day pia zinaadhimishwa katika kiwango cha kaunti. Rais William Ruto ameongoza sherehe hiyo katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi, huku ikiwa ni zaidi ya watu 30,000 waliohudhuria hafla hiyo.
60 years ago, on a day like this, Kenya took its final step of the freedom struggle to become a sovereign republic. I am delighted to have the privilege of leading our nation in celebrating this milestone in our journey to national independence.
Rais pia alisema kuwa Kenya iko salama kutokana na dhiki ya madeni na uchumi ambao uko kwenye msingi thabiti.
The progress we have made is undeniable. Our peers at that time, nations like South Korea, Singapore, and Malaysia, have similarly made immense progress in democratic and institutional maturity.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.